Karibu Tuzo Online.
Hivi semaji kwa Kiingereza ni nini?
Semaje? Speaker.
What's your comment about this game?
Twendeni.
You win 4 goals.
Actually, we thank God for this winning. It is very crucial and important winning. Geita Gold was very tough opponent, but
Hicho kimepanda ndege.
hata mtulie leo ni kwa English. Wameanza tena.
Zipo.
Hata zipo leo hawatukomoi. So we are very happy for this winning. It was very crucial for us to get this kind of winning. And Geita Gold wametoa upinzani.
Who is this guy?
Aha, twende kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli ushindi wa leo ni muhimu sana. Nyote mnafahamu ya kwamba katika nyakati kama hizi haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Yaani ni kama kuchezea shilingi chooni. Mechi zetu tatu ambazo tunacheza hivi sasa ni mechi ambazo unachezea shilingi chooni. Tafsiri yake ni kwamba unapaswa tena shilingi yenyewe ndo hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya uzembe ikakudondoka, manake umeangamiza familia. Ndizo mechi zetu tatu ambazo zimesalia. Tunapaswa kushinda, kushinda na kushinda tena kila mchezo ambao haitakiwi kupata hata sare katika michezo ambayo tunacheza hivi sasa, kwa sababu ushindani ni mkubwa, ushindani ni mgumu, na ambaye tunapigania naye kutimiza malengo ya kwenda Champions League, na yeye yuko serious kweli kweli. Japo Champions League haiwezi, lakini anataka kwenda kujaribu moto wa Champions League. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na sisi kama Simba tunataka nafasi hiyo ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima na sisi tufanye kweli kwenye mechi zetu. Ndio maana unaona mchezo wa leo tumeweza kuibuka na ushindi, na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Geita Gold alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, aliweza kutukamata na tulifahamu kwa ubora wa Dennis Kitambi, kocha wao, lazima angetusumbua tu, kwa sababu ameshatusumbua sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulitarajia usumbufu wa hali ya juu sana, lakini udogo wao na utoto wao ndio ambao ukawapoteza kwenye mchezo na hatimaye wakaruhusu kugongwa goli 4. Kama wangeweza kutulia kwenye utulivu waliokuwa nao, wangeweza kukaa na composure waliokuwa nao tangu mwanzo, wangeweza kufaidika na mchezo huu, lakini wakaonesha ni kwa nini wanashika nafasi ya 15, ni kwa nini wana alama 25. Yaani wakatuonesha hii leo, wakaanza kutokuwa na nidhamu, wakaanza kucheza hovyo, wakaanza kuparamia paramia watu, na hatimaye wanapata kadi nyekundu, wanadhoofika, mnyama anakwenda kumfanya vibaya. Na walifanya yote waliofanya kwa usahihi, lakini wakasahau ya kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Sisi hata kama tumepepesuka vipi, lakini hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inashika nafasi ya 15. Hata kama tuko vibaya vipi, Simba Sports hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inakaribia kushuka daraja. Hata tungeingia kucheza wanne tu, Abel Kapombe, Shemalon pamoja na Muzamir Yasin, bado Geita Gold wasingeweza kutufunga kwa attitude waliokuwa nayo. Bahati nzuri mnyama akaenda kuonesha makucha yake, tukamfanya vibaya, tumemgonga bao 4. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu anakwenda kambani mara mbili, na Saido Ntibazonkiza anakwenda kambani mara mbili. Mnyama anaondoka na magoli 4. Tunafurahi, vita inaenda.
Ahmed, unaonekana kuandika makala katika michezo zote kiwango chako sasa hivi leo. Lakini leo pengine mliruhusu bao la kwanza badala ya kutengeneza goli. Kwa namna moja ama nyingine pia.
Mimi nimefurahi Abel Hussein kufanya lile kosa ambalo amelifanya, kwa sababu linamkomaza. Yaani katika maisha yako yapende zaidi makosa yako kuliko mazuri, kwa sababu makosa yako yanakufanya kuwa bora. Kosa ambalo amelifanya, uhakika ni kwamba hatolifanya tena katika michezo inayokuja.
Manake sasa anazidi kuimarika. Namna ambavyo aliufuata ule mpira, manake siku nyingine mpira kama ule ukija anakumbuka nilifanya kosa, anaongeza umakini, aidha atapunch ama atakaza mikono kuukamata. Kwa hiyo alipofanya lile kosa nikasema wow, ingekuwa ni nzuri kwa upande wetu, lakini kwenye kumkomaza isingekuwa imemkomaza. Kwa hiyo sio kosa la kumlaumu, ni kosa la kumkomaza. Na watu wote bora duniani unaowaona duniani, watu wote wamepitia makosa makubwa na hatimaye wameweza kuwa bora. Kwa hiyo kwa Abel Hussein kile ambacho amekifanya kinamuongezea thamani sasa na kuendelea. Na Abel Hussein ni katika makipa ambao tunawategemea mno msimu ujao. Yaani tunawategemea sana sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima apitie matanuri ya moto ili azidi kukomaa.
Kuna watu wanasema kwamba pengine anaweza kumjenga sababu msimu unaokuja anaweza asiwepo Nyanda kwa sababu ya kuumia, kuna watu wanamhofia
No, Abel Hussein tunamtengeneza kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi mapana ya taifa. Na mimi niwaambie kitu kimoja, kwa nini tunawekeza nguvu kubwa kwa Abel Hussein? Kwa sababu kama nchi kuna shida kubwa ya magolikipa wazao. Ukitoa Aishi Manula, nyuma ya Aishi Manula ama chini ya Aishi Manula alikuwa Beno Kakolanya. Chini yake unamkuta nani? Unamkuta Metacha, unamkuta Ali Salim ambao hawapati game time. Sasa tunafanyaje sisi? Sababu sisi ndio wenye huu mpira Simba Sports Club, lazima mkumbuke. Sisi ndio wenye huu mpira wa Tanzania. Kwa sisi ndio tuna dictate kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo lazima tumuandae Abel Hussein. Wakati huu tuna Aishi Manula. Aishi Manula atakapomaliza muda wake miaka 10 baadaye, anakuja Abel Hussein ana take over akiwa na uzoefu mkubwa. Ndio maana tunawekeza kwa Abel Hussein.
Wana runyasi wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Ukilinganisha mchezo na michezo mingine ambayo tunacheza hapa, inaonekana leo kidogo wamekuwa wengi. Hii ni sawasawa na serikali inazidi kuwa na asali ndani yake.
Wanasimba wanatambua ya kwamba wana wajibu mkubwa wa kuipigania na kuisaidia Simba yao iweze kumaliza nafasi ambayo itatupeleka ligi ya mabingwa Afrika. Na niliwaambia na narudia tena kuambia, hatuwezi kuipata hiyo nafasi peke yetu. Nafasi hiyo tutaipata kwa wanasimba wote. Ni vema tukapambana hivi sasa kuipata hiyo nafasi kuliko tukalala tukaikosa hiyo nafasi tukaanza kulaumiana tumeangukia kwenye kombe ambalo ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumeamka wanasimba wote, ninapokuambia hivi dunia nzima wanasimba tunapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba Simba anakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wataendelea kuongezeka na mechi ijayo dhidi ya KMC itakuwa ni Meja General Isamuhyo. Tunatarajia kuona wanasimba wengi zaidi kuja kuisapoti Simba yao iende hatua ya ligi ya mabingwa.
Ahmed, leo Faisal amefunga na katika maandiko yako unasema kwamba tunaona Faisal katika kuwania kiatu cha ufungaji bora. Anapofunga Faisal, Azam inashinda. Kuna pressure yote mnaipata Simba katika kuwania nafasi hii?
Ya, pressure ipo kwa sababu kwa sasa unamwombea zaidi mpinzani wako adondoshe alama na wewe upate alama. Kwa hiyo asipodondosha alama na mpinzani wako ana advantage ya magoli kwako, maana yake ni kwamba anakutengenezea pressure kubwa wewe. Kwa hiyo kwa sasa hapa sisi kama Simba tunapambana kushinda mechi zetu, lakini vile vile kuombea mpinzani wetu naye adondoshe, sababu kushinda tu mechi zetu haitoshi peke yake. Kwa sababu mpinzani wetu tumelingana, lakini yeye ana faida. Kwa hiyo kama kila mmoja akishinda mechi zake, maana yake yeye ana faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna yote ile, sisi tushinde, yeye adondoshe, na mwisho siku mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika. Sisi hatuwezi kumtuma, sisi tunapambana sisi wenyewe, na tulipohitaji kusogea juu zaidi tukamfunga Azam bao. Kwa hatuna wa kumtuma. Sisi tukimtaka Azam tutamfunga sisi. Yeah.
Ahmed.